الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مؤلف رحمه الله تعالى وانفعنا بعلومه آمين. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'an. Sasa chukua kabisa. Tafsiri ya Qur'ani bado tuko kwenye aya ile ile. Na itafuta ile hadithi ya Mtume swalla sallam anasema tafikia ya umati wangu watu wakuwa wanakunywa Qur'ani kama wanakunywa maziwa. Nikiipata nitaileta. Lakini nipata habari leo asubuhi mpaka nikasikitika kwamba kuna sehemu limefanywa darsa mwezi huu, imesomeshwa Suratul Baqara mpaka kufikia tarehe 14 wamemaliza sura yote. Ni habari mbovu sana. Hata kama shekhe unakwenda kutwali wewe sura 200 na aya 200 na unasomaje? 286. Alafu hata usomeshe, lakini ukifika pale wafuana lillahi ma fi samawati ma fi al-ardi wa tubdu ma fi anfusikum wa tukhfu yuhasibukum billah, hizo tukusomesha hizo aya si tatu hizo zenyewe tukusomesha, sijui na labda wewe unasoma tu ile lillahi ma fi samawati, Mwenyezi Mungu anaye hivyo. Hapo kuna kazi kubwa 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 sana. Hizo aya zimekaa kwenye dua, asili ya dua hapo ilikuwa ni nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa akiwa wapi? Kulikuwa kuna mnasaba gani? Na zinafanyaje kazi? Lazima ukifika hapo usome khawasul Qur'ani, matumizi ya Qur'ani, zinafanyaje kazi, kwa idadi gani, kwa wakati gani. Kwa sisi hatusomi kunywa Qur'ani kama tunakunywa maziwa. Hasa tunapofikia kwenye amri kama hizi ni lazima unani. Ukifika kwenye waqimu salata lazima usimame hapo. Ueleze takbiratul ihram peke yake inavyoweza kusafiri, inavyoangaliwa kwenye moyo, inavyo na nini hapo takbiratul ihram peke yake. Maana ukifika waqimu salata lazima uisome swala. Wewe waambia waqimu sala, simamisheni swala au dumu katika swala. Hivyo ndio usomeshaji kweli. Lazima ueleze swala nini kilugha, kisheria, ilifaradhishwa lini, ilikuwa ngapi, ikapunguzwa, kwa nini ilipunguzwa, wakati Mtume zamani anapita alipita nayo wapi? Maana alipewa kuja nayo. Sasa alipewa kuja nayo akaweka mfukoni. Ishaji ndio swala aliweka mfukoni.
Lakini uzito wake shirika tena mfukoni.
Kwa uzito wa yenyewe mfukoni.
Kijana.
Na ikatoa. Jamani tuwe tuheshimu, ni kuheshimu sana. Tumesoma jana hapa, ukisoma Qur'ani lazima uisome kwa nini? Bitadabburi, alafu watafahumi limaaniha wa ma urida bihi. Tunakimbia tu Sheikh. Hapo tu kwanza kwenye sifa tu ile ulaika lauda ulaika mul muflihun. Wenye kufaulu na sifa hizo tu peke yake, na kufaulu daraja ngapi? Sababu kuna daraja tu murakaba mpaka ufike katika muflihi, umepita daraja ngapi hapa mpaka ufikie hapo? Ulaika la huda min ulaika mul muflihun. Mbona kuna daraja muttaquna, salihuna, nini? Si vizuri. Kwa hiyo aya yetu bado ile ile aya ya kiporo yatokee mwaka jana. Na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie mwaka huu tumalize. Kama tukumaliza tutabakiza kiporo kingine ambacho kitakuwa ni nini? Wala inakuwa ni kufuru. Wala ni amri nyingine. Hapo hiyo aya ina amri tatu zimefuatana. Ni amri tatu zimefuatana, na aya ikiwa na amri tatu zimefuatana itaitwaje? Katika somo la tafsiri itakuwaje? Fadhkuruni washkuruli wala takfurun, aya tatu, amri tatu.
Ni vitu vya kutulia. Na ukienda kwa shekhe ndio sisi matatizo, sio lazima ukasome fani zote. Sio lazima usome fani zote, fani 20, 30. Soma fani moja mbili, ustaqim pale, yani utulie. Ikiwa wewe fani yako ni tafsiri, iwe tafsiri. Ikiwa fani yako hadithi, hadithi, ustaqim. Ndio maana kule kwenye zile jamiati wanaweka zile kulia vitengo, ili kwamba uweze kustakimu kwenye kitu fulani. Sisi tunaona ni fahari. Lazima ujue na hau kidogo ikuongoze hapa kwenye kutamka, utatamka hivi, ikiwa hivi tutafsiri hivi, lazima ujue hii ni takhyiri, hii ni tashbihi, hii ni mubhami, lazima ujue. Lakini kama utakuwa kwenye nahau uzame kwenye nahau, kama kwenye hadithi uzame ndio vizuri. Kama kwenye usulu dawa basi ukae hapo kwenye usulu dawa, ndio za kina Sheikh Bataki hizo. Anaweza kuambia hichi kidole kidogo kina majina 20. Nazama tu hapo natulia. Kwa sisi aya yetu ni ile ile ya mwaka jana. Suratul Baqara 152. Na si lazima mwezi wa Qur'ani udarasishe Qur'ani. Unaweza ukaleta kitabu chochote ambacho wewe umekifahamu vizuri ukakadarasisha kwa utuvu, taratibu taratibu taratibu. Kama ni fiqhi ya unasema fiqhi somi, ukafanya fiqhi ya somo tu, ukaja kuzungumza, je, kikiingia kioo mtu atafungua afungui? Fulani kasema atafungua kwa dalili gani? Fulani kasema hafungui. Yako masala hayo, mtu kameza jiwe tu, mwingine anakuambia kafungua, mwingine anakuambia la, jiwe alishibishi bwana, wala alikati kiu, na dalili zake anakupa. Sasa hivi tunaweza kusomesha ikawa hivyo kafanya. Kwa tunaendelea kwenye aya yetu hiyo kwenye kitengo cha shukurani. Tumefika kwenye sehemu ya kushukuru. Darasa letu vile vichocheo ambavyo vinaweza kumchochea mtu akafikia kwenye ibada ya kushukuru. Zile sababu za mtu anaweza akafikia. Sheikh Ahmad, karatasi zimegawiwa hizi. Umeona hapo? Tunaona vitu 13 kwenye karatasi hii. Hapa ndio tunaposema vitu. Wengine ukisema sasa fulani bwana anatunga. Msikiti kama hapa unatunga, msikitini kama hapa, hapa kuna watu tofauti. Kuna watu ambao wewe unawazidi ilmu. Kuna watu ambao unalingana nao ilmu na kuna watu wanakuzidi wewe. Unatunga tu. Itakuwa shughuli. Kila sehemu mkiwa watu watatu basi ujue kuna mmoja unamzidi, kuna mmoja analingana, kuna mmoja anakuzidi. Au uzingatie kwamba wako unaolingana nao na unakuzidi. Wewe ndio unazidiwa na wote, na wewe ndio cha Mungu. Kwa hiyo tulikuwa katika ile tanmiatu
Tanmiyatu almahabbati sadiqa.
sadiqa, mahabbatu sadiqa. Kuna mapenzi ya kweli. Sasa kumpenda Mwenyezi Mungu lazima ni mapenzi ya kweli. Sasa vile vinavyofanya mtu upende, sehemu yetu ya kwanza. Jana tulisoma mpaka namba ngapi? Mpaka namba 4. Leo tunaingia namba 5. Alkhamisu, kichocheo cha tano. Jamani, yule mtu ambaye anaona kama tunamchanganya aseme mimi hapa sijaelewa vizuri. Katika zile 13 vichocheo, zile njia zinazomfanya mtu ampende Mwenyezi Mungu ziko 13. Sasa tunazungumzia ile njia ya kwanza. Sasa ili upate ile njia ya kwanza lazima uwe na vitu vingine tena 13. Ndio hivyo. Ya tano, mutalaatul qalbi. Mutalaatu. Hawa hakuna Sheikh Yasin bwana. Haipo? Ipo. Mutalaatul qalbi. Haujaiona? Kule juu ni 704. Umeiona? Mutalaatul qalbi, kurejea rejea na kuzingatia kwa moyo. Mutalaa, nitasema ninafanya mutalaa. Mutalaa ni kurejea kile ambacho umekisoma, ukirudie rudie, lakini ukizingatie, ukielewe vizuri, ndio maana ya mutalaa. Mutalaatul qalbi, kurudia rudia kwa moyo na kuzingatia. Liasmaihi, Majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile uliposikia Mwenyezi Mungu alipotangaza walillahi asmau alhusna, ina kazi ile. Yale majina lazima uyafahamu yale, na uwe ukiyasoma soma, kuyafahamu yale majina yale kutakupelekea wewe kuingia katika kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasifatihi, na kuzirejea rejea na kuzingatia sifa za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mushahadatiha,
Ya sita.
hapana tu hapo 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 kwenye karatasi yako. Wa mushahadatiha nini? Ni kalbu hiyo. Ehe. Na kushahidilia kwake moyo, na kushahidilia kwake moyo. Wa maarifatiha, na maarifa yake ya moyo na ujuzi wa moyo. Tulipokuwa tunaeleza kule nyuma kwamba shukuru ni nini kisheria, kule nyuma tulieleza kule shukurani nini kisheria, kama mnakumbuka tulieleza ili moyo ushukuru kisheria. Labda hebu muirejee hiyo shukurani ya moyo kisheria. Sheikh Musa, nini umeshafungua wewe? Ni nini?
Dhuhuru athari ni'mati llahi ta'ala ala lisani abdihi thanaan wa i'tirafan wa ala qalbihi shuhudan.
Umeona? Tunaelewana jamani? Moyo wa mtu ni lazima uwe unamshuhudilia Mungu. Ndio maana ukaambiwa ibudu rabbaka kaannaka tarahu. Ile ndiyo shuhudu. Hivyo sasa mioyo yetu iko hivyo. Iko sehemu unaweza ukamwokopa mtu, ukaokopa viumbe, alafu Mwenyezi Mungu unaona yeye ni mtu ni simple tu. Mungu ni simple kwake, lakini fulani noma. Yaani uone kwa Mwenyezi Mungu ndio noma yenyewe. Kwa sababu nini? Hatuna shuhudu. Hatuna shuhudu. Sawa? Alafu wa maarifa, lazima Mwenyezi Mungu mfahamu utendaji kazi wake jinsi ulivyo. Mungu anaweza akageuza siku moja tu, muda mchache Mungu anaweza akageuza matokeo. Kwa inaendelea kule, lakini ukisoma mpaka hapa inakutosha. Huku ukienda utakuta kuna maelezo mengi yameyaweka. Ukifika mpaka mwisho ni sawa, lakini hapo panatosha.
Naomba tuirudie.
Naam.
Tuirudie na hiyo Alhamis.
Alhamis ya tano, mutalaatul qalbi, kurejea rejea kwa moyo na kuzingatia liasmaihi, kuyarejea majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikasema aya yake, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Alafu aya ile iko vibaya, wadharu alladhina yulhiduna fi asmaihi. Ambia Mtume, wewe waache tu wale ambao wanaona majina ya Mwenyezi Mungu ni kitu cha kawaida kawaida, achana nao. Hata sisi kati yetu hapa Sheikh anaitwa Sheikh Hussein, yeye akiitwa Huseni anakubali? Hakubali. Mbona anaharibia jina? Sababu jina na lenyewe huwa lina matukufu yake.
Jamani, sijui naeleweka? Kwa hiyo haya majina Mwenyezi Mungu lazima yale majina. Ndio maana Mtume swalla salam akasema majina Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an 99, atakayehifadhi anafanyaje? Anaingia peponi. Kwa sababu kule yale majina kuyajua na kuyahifadhi yale ni katika kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Abdalla, tuko tayari? Wasifatihi, na kuzirejea rejea na kuzingatia sifa za Allah. Mwenyezi Mungu ana majina na Mwenyezi Mungu ana sifa. Wa mushahadatiha, na kulazimika moyo, kuulazimisha moyo kuwa ukimuona Mungu wakati wote. Na nikatoa mfano, i'budu rabbaka ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ukisimama kwenye swala unajua hapa nazungumza na Allah, hapa nipo napiga hodi. Wanasema qiyamu fi sala qaru babillah, qiyamu fi salati qaru babillah, kusimama kwenye swala ni kubisha hodi mlango wa Mwenyezi Mungu. Unaubisha hodi mlango wa Mwenyezi Mungu akufungulie. Kwa lazima uwe na mushahada tena wa maarifatiha, na uzingatie moyo ujuzi. Ujuzi. Kumbele tunakwenda katika zile 13 za kumpelekea mtu kwenye kushukuru, tutakuta kule kuna kujua neema Mwenyezi Mungu, hiyo ni nyingine. Hii ni moyo. Lazima moyo ujue kwamba mimi ndio kiungo muhimu katika mwili wa binadamu, nikienda sawa wote wanakwenda sawa. Mtasoma maelezo yako kwa mengi. Ana Aisha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam batha rajula ala saria, alimtuma mtu mmoja akampa kikundi cha watu 10. Saria ni kama watu 10 wanane. Fakana yaqra'u li ashabi, alikuwa ni imamu akiwasalisha anawasomesha watu wake, fi salatihim, fi salati, katika sala yake, fayakhtimu bi qul huwallahu ahad, wa anahitimisha qul huwallahu ahad. Hadi nyingine itatuchelewesha sana. Yule mtu anaambia wewe ndio utakuwa kiongozi wao na utakuwa unawaswalisha. Kwa hiyo bwana akiswalisha sala anasoma alhamdu, akimaliza anasoma sura, akimaliza anasoma qul huwallahu ahad. Bida nyingine hiyo. Maamumu akaona huyu jamaa vipi? Kama kulikuwa kuna mamu mmoja Sengerema mpaka alimuita ujuhu. Yaani haipiti swala zile za fardhi atasoma ile halataka. Akifika kwenye ujuhu anaghani mpaka muita ujuhu. Kwa hiyo huyu akisoma alhamdu anasoma sura analeta bismillahir ahad. Anasoma alhamdu anasoma sura qul huwallahu ahad. Wale wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu jamaa imamu wetu ovyo. Akatung'ang'aniza kusoma sura hii, lazima isome tu, tunaisikia asubuhi, tunaisikia dhuhuri, tunaisikia magharibi, tunasikia isha, asubuhi, dhuhuri, zile sala za siku. Sasa falama raja, waliporudi kwenye msafara, dhakaru dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, si ndio hivyo eh? Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bana, tulikwenda na huyu jamaa lakini kiongozi wetu huyu ametufanyia kitu ambacho kilikuwa kinatuudhi. Kitu gani alikuwa anafanyaje? Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam, saluhu, wafanyeje? Muulizeni. Hii ndio kanuni ya kisheria. Ukimwona mtu anafanya jambo usikazanie bid'a haramu. Nenda kwanza ukafanyeje? Ukamuulize. Li ayi shay'in yasna'u dhalika, ni kwa sababu gani anafanya vile? Hem, kamuulize. Fasaluhu, wakamuuliza. Faqala, akawajibu. Hakuitwa kwa mtume, akawajibu akasema li annaha sifatu nani? Mimi naisoma hii sura kwa sababu ni sifa za Mungu hizi. Sasa tukiambiwa watu tusome Ikhlasi 11 kwa maiti. Sasa za nini? Shekhe, watu walishaona huko, we hujafika.
Watu wanatakiwa wazielewe sifa za Mwenyezi Mungu, wazishangilie na wazijue. Watu wamejua haimfikii maiti, haimfikii kwa wewe kusoma kwako. Akasema ni annaha sifatu rahman, hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu. Fana uhibbu an aqraa biha, mimi huwa ninapenda kuzisoma sifa za nani? Za Mungu. Wakampelekea jibu nani? Saliambia wakamuulize, akampelekea sema, ya Rasulullah, huyu jamaa katujibu majibu yake haya. Anasema eti yeye anapenda ile kwa eti kwa sababu na hii. Kitu ambacho alikuwa amekichukia, maana eti lazima zilikuwepo hata kama hamna. Si kitu ashachukia. Kwa hiyo akirudisha majibu kile lazima urudishe kwa kubeza beza hivi. Eti huyu jamaa anasema eti anazipenda kwa sababu eti ni sifa za Mungu eti. Faqala Rasulullah, Mtume akawajibu sasa. Akasema akhbiruhu, rudini tena kwa yule bwana. Mkafanyaje? Sasa nendeni mkamwambie anna Allah yuhibbuhu. Akhbiruhu, nendeni mkamwambie sasa, mumpe habari yule bwana anna Allah alizusha tu ni bida mtume akuifundisha, yeye akajianzishia. Anapenda kusoma hiyo sura yeye. Kwa kusoma sura hiyo Mungu anampenda sana. Ndio tunarudi pale kwenye ile ya kwanza, tanmiyatu mahabbati swadi. Lazima utafute vitu vinavyokupa mapenzi.
Sallu ala rasuli.
Kwa utaona tu mtu ya salam, ya salam, ya salam. Mwachie, usimwambie wewe udhukuru wali mwingine. Na huo cheka upo. Jamani nimeelewa? Nimesoma tu hapo lakini sitaki kusoma, itatuchelewesha. Asadis ya sita. Ameweka namba kule chini, naweza kurudia kule kuna nani? Nasema hiyo kwenye Bukhari na Muslim utaikuta. Ukienda kwenye fadhila ya sura Al-Ikhlas kwenye Bukhari utaikuta hii hadithi. Asadisi ya sita, mushahadatu birabbihi. Utaona kama inafanana lakini ziko tofauti. Mushahadatu birabbihi ni kumshahidilia bwana wake. Mtu amshahidilie bwana wake, amkubali kisawasawa bwana wake. Wa ihsanihi. Na ya wapi? Mushahadatu, kwanza ushahidi huwa ni kuelewa kitu sawasawa. Ushahidi ndio maana letea shahidi wako, na akija shahidi anaulizwa, uliona, uliambiwa? Ukisema mimi niliambiwa, shahidi wako nakubaliwa? Hakubaliwa. Shahidi uone. Mushahadatu birabbihi.
Birrihi wa ihsani.
Wapi?
Mushahadatu birrihi wa ihsanihi wa alaihi.
Mushahadatu birrihi, kushahidilia wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takuja kutofautisha hapo, yako tofauti. Mushahadatu birrihi, kushahidilia wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ihsanihi, na ihsani yake, nitatafsiri hapo, wa alaihi, na neema zake kubwa, wa alaihi, na neema zake kubwa, wa naamihi, na neema zake zilizozoeleka, adh-dhahira walbatina. Katibu, unapaona upaona? Mushahadatu birrihi, kushahidilia wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihsanihi, na ihsani yake, wa alaihi, na neema zake zile kubwa, wa ni'amihi, na neema zake zilizozoeleka. Huwezi kusema ndogo, Mungu ana neema ndogo. Unajua leo mtu anaweza kuamka akasema, mimi leo tukia asubuhi sijapata riziki. Ni sawa eh? Itakuwa ni sawa? Sijapata riziki. Yeye anakusudia nini?
Anakusudia hela. Yaani watu ndio wameona ndio neema kubwa sana hiyo. Anasema hujapata riziki wakati unapumua tokea asubuhi. Unasema hujavua nguo, kuvaa ni neema. Sasa hizi zimezoeleka. Sawa?
Kwa ile tafsiri ambayo baadhi ya watu wanasema Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, ile huwa haijakaa vizuri.
Haijakaa vizuri. Haijakaa vizuri. Mungu hana neema ndogo. Neema ndogo ya Mungu ni ipi? Ambazo nasema neema ndogo. Arrahmanu Rahim. Hakuna ndogo na kubwa. Rahmanu ni ikhtisasi ya akhira, Rahim ni ikhtisasi ya dunia. Arrahmanu dunyana warahimu akhiratina. Iko hivyo. Akhira neema Mwenyezi Mungu ananeemesha kwa rahimi tu ambaye kafiri haona kitu hapo, lakini Rahmanu wanapata wote. Kwa hiyo hakuna ndogo. Dhahiratan wa batina, azishahidilie zinazoonekana na zisizoonekana. Sasa kuna tofauti. Birru ni wema, ni wema, ni wema ambao mtu anapewa kwa kuomba au bila kuomba. Ndio ile birrul walidaini, ni kuwatenda wema ule watakaoomba fanya na wasiomba. Sasa kuna ihsani. Ihsani ni neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa mwenyewe bila kuziomba. Hizi ni zile ambazo huombi, Mungu anakupa tu. Biru ni zote, ukiomba utapata, usipoomba utapata. Lakini ihsani ndio ile wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, yani mzazi wako anatakiwa umfanyie wema kabla hajafanyaje, hajauomba, ufanye. Wa alai, neema kubwa kubwa. Fabiai, Suratul Rahman, fabiai alai rabbikuma tukadhiban. Pepo. Muona pale pakizungumza panazungumza tara pepo. Hivi kuna hivi kuna hivi, fabiai alai rabbikuma tukadhiban. Kwa hiyo uwe unashahidia pia pepo, ukiri kuwepo kwa pepo, ukiri kuwepo maghfira. Hivi vitu vinatunani sana leo watu. Kwa sisi wapenzi wa mpira, tukikuuliza timu fulani ina pointi ngapi, utakwambia ina pointi fulani. Sasa ukiulizwa pointi ni nini? Sheikh Hussein, ni wa mpira, pointi ni nini? Au zinafananaje? Sheikh Abdalla, ndio. Sasa Mwenyezi Mungu anazo neema zaidi ya hizo. Yaani kuna neema zingine hazijulikanaji, Mungu huwa anatupa. Hivi. Wewe nenda pale TFF ambie nataka mnionyeshe pointi nizione, au niambie msinionyeshe, niambie ni box gani mmeweka.
Kuonyesha namba, kuonyesha idadi ya namba.
Na watakuonyesha na sasa namba sio pointi. Watakuonyesha namba. Sasa pointi ni namba?
Pointi ni magoli.
Magoli tena.
Sasa huo ni mfano nimetoa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anazo neema zingine. Yaani kwa mfano wako baadhi ya viumbe wamewekwa wanautakia rehema ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuwajui. Wapo Mungu katuwekea kutuombea tu kwamba hawa ni watu nimewapa umri mfupi sana na amali zao ni hizo, basi hebu nyinyi nani, wakiwemo hamalatul arshi, si ndio? Walladhina yahmiluna arsha waman hawlahu yusabbihuna bihamdi Rabbi, alafu wayastaghfiruna lilladhina amanu. Si haiko hivyo? Suratul Ghafir wanatuombea msamaha sisi. Sasa wanaomba saa ngapi? Wanaomba kwa idadi ngapi? Nani anajua? Mungu asema tu. Sheikh Fataka nitafuta, haitafute uthibitishe. Na Suratul Ghafir nafikiri kama nitakosia sana. Tena ni kama aya za mwanzo mwanzo tu hapo. Mwanzo mwanzo tu hapo kianzaanza. Na aya 15,
Aya 7.
Aya 7. Hebu ya 7 inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Walladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna
lilladhina amanu, na wanaotakia msamaha wale walioamini. Alafu anamwambia Mwenyezi Mungu, anambembeleza, anamwambia
Rabbana wasa'at kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir
lilladhina tabu, Mwenyezi Mungu asamehe wale wenye kutubia.
Wattaba'u sabilaka waqihim adhab al-jahim.
Hizo ni neema kubwa hizo Mungu anatupa, hatuombi. Au kuna mtu aliomba kwamba Mwenyezi Mungu mimi hamatul arshi waniombee? Yupo? Hakuna. Mungu atoa mwenyewe, ndio ihsani hiyo.
Sura gani?
Suratul Ghafir hiyo. Na ndiyo maana pale Mtume alipoulizwa wa mali ihsanu, apoulizwa ihsani ni nini? Akasema tu antabuda rabbaka kaannaka tarau fa illam takun tarau fa innahu, hiyo ni ihsani. Sasa hizi tunapoambiwa ihsan ni zile neema ambazo Mwenyezi Mungu sisi anatupa, hauombi, yani Mungu alishakupangia zipo tu. Zingine anatupa Mwenyezi Mungu baada ya sisi kufanya kitu fulani. Shafanya kitu fulani Mungu anakupa. Lakini hizo alishazipanga huko azali. Nimeeleweka?
No.
Alafu wa alahi ni zile neema kubwa kabisa, pepo nini huko, mizani kuwa nzito. Hizi zote mtu anatakiwa awe kila wakati anazikumbuka na kuzielewa. Alafu wa ni'amihi inakuja wa ni'ami kwa sababu kuna be pale, ile be bado inaendelea kufanya tajiriri eh? Na kumbuke neema zake zilizozoewa, hizi tumezoea sisi neema zake, tuzikumbuke pia. Kama hapa tulipo binadamu kwa siku moja, binadamu mzima kwa siku moja anatoa pumzi na anavuta mara 24,000. Yani kila saa moja anatoa mara 500 na anavuta mara 500. Kila saa moja unatoa 500 unavuta 500. Kwa hiyo ni 25,000. Sasa ukifanya jambo jema unalipwa pia na kwa idadi ya pumzi zako. Sasa mwezi kama huu ni mutaradifa, unapewa zaidi. Mwenyezi Mungu atupangia hiyo, wala hata hujaomba. Sawa? Kwa hiyo zikumbuke hizo neema dhahiratan batina, zile ambazo zinaonekana na zile ambazo hazionekani. Ukilala na udhu usiku, tandiko lako ni safi, ukiwa na udhu wanakuja malaika wanakufunika, wanakuombea maghfira mpaka uamke. Mungu katuwekea hiyo, hatukuomba. Sasa hiyo ni abati. Dhahiri ndio kama hizi, leo utakula viazi, utakula nini, utafanya nini, unasafiri. Jamani, nimeeleweka? Kwa hiyo kipengele hichi kina maana kwamba mtu yeyote atakayetumia neema za Mwenyezi Mungu kinyume na makusudio ya Mwenyezi Mungu, huyu hawezi kupata nini? Hawezi kupata nini? Mahaba ya nani? Hawezi kupata. Sababu umeshindwa kufanya mushahada. Sababu ya saba anasema wa huwa min ajabiha, wa huwa na hii, wa huwa na hii min ajabiha, ni katika kifungu cha ajabu kwenye nafsi.
Kifungu cha ajabu ni kifungu gani? Inkisarul qalbi. Inkisarul qalbi ni kujikabidhi moyo. Inkisarul qalbi, kujikabidhi moyo. Inkisarul qalbi, kujikabidhi moyo. Unatakiwa ujikabidhi baina yada illahi taala. Kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Tunajikabidhi lakini ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah. Imeshatolewa hiyo, unatakiwa ujikabidhi kwamba tayari adhana imeshatoka basi, mimi sasa hivi niko chini ya wakati wa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tunajikabidhi. Huwa narudia rudia mambo ya simu. Wewe unaacha simu on, unatakiwa ujikabidhi kwa Mungu shehe. Kwenye jambo la Mwenyezi Mungu lazima ukisha unajikabidhi, vitu vyote vinakuwa kando, unabakia wewe na nani? Na Mwenyezi Mungu tu. Mtu mwingine apate nafasi. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ikifika wakati wa sala, unajua wakati wa sala ni swala hii. Vitu vingine vyote havina nafasi tena, unajikabidhi baina yada illahi taala. Anasema walaisa fi ta'biri, na hakuna katika ufafanuzi. Walaisa fi ta'biri, na hakuna katika ufafanuzi an hadha almaana, katika maana hii tunayoeleza hapo. An hadha almaana, katika maana hii tunayoeleza jinsi ya kukabidhi, ghairu alasma'i wal ibarati, nje ya kuzingatia maneno ya majina ya Mwenyezi Mungu. Ghairul asma'i, nje ya kuzingatia majina ya Mwenyezi Mungu, wal ibarati, na maelezo ya kutii. Wal ibarati, na maelezo ya kutii. Nimeeleweka? Nirudie. Asabiu ya saba, sababu ya saba ambayo anamfanya mtu apate mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema wa huwa, na hii min ajabiha, ni katika vipengele vya ajabu kabisa kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, cha ajabu kabisa. Sababu hiki watu wengi hatuwezi kusoma Qur'ani, tunaweza sifa tunaweza, lakini kujikabidhi ni ngumu sana, kujikabidhi ni ngumu. Anasema inkisaru qalbi, ni kujikabidhi moyo, baina yadai llahi taala, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, au mbele ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaisa fi ta'biri, na hakuna katika maelezo yanayoelezwa an hadha almaana, katika maana hii, ghairul asma'i wal ibarati, kutoka nje, kuwa yatakuwa nje na majina ya Mwenyezi Mungu na maelekezo yaliyotangulia hapo mwanzo, sio nje. Yani maana yake ni kwamba ukijua Mwenyezi Mungu ni mumitu, Mwenyezi Mungu anafisha, ujikabidhi kweli kuzingatia kifo. Haitoki kwenye majina yale, inakuwa mle, lakini ni ibara ambayo mtu anatakiwa aielewe hivi. Tuko pamoja au nimewacheni? Mfano wake hapo, qala al-Fadlu Raqashi, mfano wake nakwenda haraka haraka hapo. Amesema, sikilizeni sasa, mtu akijikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Amesema Fadlu Raqashi anasema, wallahu wallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, lau jumia lilabidina, kama ikikusanywa kwa waja wa Mwenyezi Mungu, ikitokea imekusanywa jamiu ladhati dunia, jumla ya ladha zote za dunia, bihadhafiriha, na mazuri yake yote, ikikusanywa ladha zote za dunia na mazuri yote ya duniani, lakana imtinanu Lakana imtihanu, itakuwa kufaulu. Lakana imtihanu, itakuwa kufaulu anfusihim lillahi, nafsi zao hao waja Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu, bitaatihi, kwa kumtii Mwenyezi Mungu, aladhu aladha, itakuwa ina ladha zaidi, wa ahala, na nitamu, indahum, kwao, min dhalika, kuliko ladha duniani yote na vitu. Yani watu wakijikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, hapa duniani hakuna kitamu zaidi ya Mungu. Athaminu, ya nane, alkhalwatu bihi, kwenda chobisi na Mwenyezi Mungu. Alkhalwatu bihi, kwenda chobisi na Mwenyezi Mungu, kukaa faragha. Kitu kinachompa mtu mapenzi na Mwenyezi Mungu, alkhalwatu ni kukaa faragha bihi, na Mwenyezi Mungu, wakata nuzuli ilahi, wakati anapoteremka Mwenyezi Mungu. Wakata nuzuli ilahi, wakati wa kuteremka Mwenyezi Mungu. So kama Mungu anateremka, kinachoteremka ni rehema zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anahadithia kwamba inapobaki theluthi ya mwisho ya usiku, inapobaki theluthi ya mwisho ya usiku, Mungu anafanyaje? Mungu anashuka. Sasa huo wakati huo lazima uhakikishe uko macho shekhe. Sheikh Shabani, mbona nani? Au ndio wakati mzuri wa kupuliza pulizo alafu unaoga unaenda msikitini. Sheikh Habib, ndio wakati mzuri wa kupuliza pulizo alafu unaoga mnaenda msikitini.
Sasa ndio hata wachawi wanatumia muda huo,
Wachawi nao wanatumia muda huo.
muda mzuri, ndio mambo yako hayo shekhe.
Kwa hiyo na wewe unapuliza pulizo muda huo. Haya. Ya nane katika sababu zinafanya mtu apate ile tanmia tu alkhalwatu bihi, kukaa faragha na Mwenyezi Mungu, wakta nuzuli ilahi, wakati anapoteremka Mwenyezi Mungu. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. Ndio Imamu al-Ghazali alisema usiku tunapolala tunakuwa mafungu manne. Tukilala usiku tunakuwa mafungu manne. Kuna watu wanakuwa al-abidun, alafu kuna watu wanakuwa al-qanitun, na kuna watu wanakuwa ni al-faizun, na kuna watu wanakuwa ni al-ghafilun. Tukilala usiku ule watu tunakuwa makundi manne. Kuna watu wanaitwa al-abidun, wenye kuabudu usiku. Hawa ni ambao wakimaliza Isha wao wanaendelea hapo na ibada zao, wanaendelea ibada ibada ibada, ikifika saa 6 hulala. Al-abidun. Kuna wale alqanitun, ikifika saa 6 huamka wakafanya ibada zao mpaka saa 9 hulala. Alafu kuna wale alfaizun, wale ikifika saa 9 huamka wakafanya ibada mpaka wakaswali subuhi. Alafu kuna alghafilun, kuna watu wa hovyo, watu ambao usiku ukipita wamelala wote au wako macho lakini kwenye maasi. Ghafilun. Peponi kule wataingizwa watu, alafu Mwenyezi Mungu atataka watu waulize, waulizeni hao sababu za kuingiza, hebu waulizeni. Mwenyezi Mungu, wewe ndio unajua walikuwa wanafanya nini. Atasema kanu qalila minal-laili ma yahjaun, halafu wa bil ashari. Umeona sahari, sahari ni ile tulikuwa sisi tunasoma ile sahari layali, sahari layali, sahari layali walfajiri tabasama, tunaibisha na mashairi, hatujui ni nini hiyo. Sahari layali, kesha usiku, kesha usiku, walfajiri tabasama, ikifika asubuhi utaona raha yake. Ilikuwa ni Kwa hiyo ile wakati wa mwisho rehema ushuka. Wakati ule hutakiwi kukuta umelala. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Utapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Atawasifia watu kanu kalila min al-laili ma yajaun. Hao wanaingia peponi, moja ya sababu walikuwa wana muda mchache usiku wao hulala, lakini wabil ashari, ukifika muda wa sahari ambao huwa tunakula daku, hum yastaghfirun. Na wacha Mungu akaupanga muda kwa ibada. Kuna muda wa istighfar, kuna muda wa Qur'an, kuna muda wa mutala. Usiku amejipangia. Na unasema
Sema muda wa istighfar saa ngapi?
istighfar, si aya inasema wa bil ashari hum yastaghfirun. Wa bil ashari, ikifika muda wa sahari, yastaghfiruna, wanafanya istighfar. Sasa utautafuta. Na Qur'ani si mnasoma surati al-Baqara wiki mbili mmemaliza zote? Hiyo yanzilu rabbuna, anateremka. Mungu anateremkaje? Hizo rehema mwenyewe aziteremshaje? Husema, huagiza, hutuma. Jamani, tunakwenda taratibu. Tumalizia tisa. Atasiu, sababu ya tisa inayoweza kukufanya upate mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mujalasatul muhibbina, ni kukaa na wale wanaompenda Allah. Mujalasatul muhibbin, vijiwe lazima viwepo. Kuwa na vijiwe ni lazima, lakini kijiwe chako ni kijiwe gani? Kijiwe sabni. Naanguka. Mujalasatun muhibbin. Mzee anajua, wazee wanajua, walikuwa na nani wanakaa wananong'ona. Ukienda kutafuta mchumba, ambia kawaulize wazee wake. Wanajua nyumba zote nzuri, nyumba zote mbaya. Najua. Na wao wakikanyana pale pale kwenye nani, wewe mtoto wako wewe wanakanyana. Jua mzee anajua na wazee zake walivyokuwa.
Yeye anachekia bendera mbili, sio vile vijiwe.
Yeye yupo anachekea bendera mbili.
Anachekia bendera mbili, sio vile vijiwe.
So vile, kumbe anachekea bendera mbili kijiwe samli. Mujalasatul muhibina, lazima mtu awe anakaa na watu wenye kumpenda nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya yake wasbir nafsaka ma'alladhina yad'una rabba, ambia Mtume na wewe uwe na kijiwe, lazima uwe na watu kukaa nao. Wasbir nafsaka, isubirishe nafsi zako, ma'alladhina yad'una rabbahum, pamoja na wale wenye kumwabudu na kumwomba Bwana wao, kaa nao.
Hiyo ni sura gani hiyo?
Tutaitafuta. Sheikh Abdul anataka kutafuniwa tu. Utatafuta hiyo.
Kwa sababu nasomeshwa.
Kwa sababu una hata mwalimu aga anatoa kutafuta.
Nasomeshwa.
Hata zingine wanaambia utatafuta. Tena wakati mwingine shekha anasoma hizo aya afu anasema nataka mniletee. Na wakati ule mgumu sana, hakuna masimu kama hivi unapo nani? Mgumu kweli. Shekha anasoma aya anaambia kesho nataka mniletee aya ngapi, sura ngapi. Mkitoka tunakaa magrupu. Wewe anza sehemu fulani mpaka sehemu fulani. Wewe mnagawana. Leo ukiwapa wanafunzi wa hivyo, siku mbili wamekimbia darasa wote ti. Shekha bana, shekha kusomesha masomo magumu, sio magumu, ndio magumu kuelewa. Kumbe shekha anawapa muda wa kukaa na Qur'ani, Mkae na Qur'ani. Tulikuja kugundua hiyo.
Wasbir nafsaka ma'alladhina
Yad'una rabbahum. Tena kule akampa na amri, amri mbili hapo. Wasbir nafsaka, akamwambia wala ta'du aynaka anhum. Kama utawaona au watafute.
yad'una rabbahum.
Utaendelea sasa. Unataka mpaka nisome yote. Unaona huyu jamaa? Ya nataka maana nikisoma yote watagundua fulani kipande. Sawa? Ukae na watu wenye kumpenda Mwenyezi Mungu. Tena sio wenye kumpenda Mwenyezi Mungu, tena wasadiqina, na watu wa kweli.
Wasadiqin,
Taqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Tena waltiqatu Waltiqatu ataibi, na uchume, watiqatu na uchume na kuchuma, watiqatu na kuchuma, ataibu thamarati kalamihim, ataibu thamarati kalamihim, matunda mazuri ya maneno yao. Sio ukae na watu tu wa ovyo ovyo, ukae na watu ambao wana maneno mazuri, unufaike na yale maneno. Watiqatu na kuchuma, ataibu thamarati kalamihim, uzuri wa matunda ya maneno yao. Haya, tuendelea, tuishie hiyo hiyo. Kwa sababu mnakaa mnapeana maneno ya ovyo ovyo tu, maneno ya uzushi, maneno ya kijingajinga. Kukaa na watu nani. Sasa leo shekhe yuko hapo, nafikiri anajua waumini wake kwenda kumpata shekhe, watampata siku ya kwenda kufungisha ndoa. Tena shekhe anakuwa ni mtu wa mwisho. Salamu alaykum shekhe. Shekhe uko hapa au umesafiri? Alipo. Shekhe samani tulisahau shekhe. Mimi siendaji hiyo eh. Saa 7 shekhe. Tena shekhe ndio tumekupanga utatoa wadhi. Utachukua boda tutakuja kulipia huko. Jana mmekesha na mdundiko mliupelekea. Mlipeleka gari likaenda kuchukua mdundiko. Mmekaa vikao kila siku mnapanga. Haiwezekani kadogoli ikose kila siku. Eti shekhe ni mtu wa mwisho, samahani. Alafu mashekhe wenu wazuri mashaallah. Yaani mshekhe ni wa kusahaulika. Yaani wale watu wale muhibbin, watu ambao wenye kumpenda Mwenyezi Mungu ndio wanasahaulika. Wale watu wakuja kukata viuno tu. Wana budget tena kubwa. Tena shekhe akishamaliza kufungisha ndoa inabidi watafute. Shekhe vipi bwana usafiri? Yaani anakutafuta wewe. Lakini yule mwenye alioleta vifaa vya disco pale hajamaliza usafiri umeshafika. Jamani hatari hiyo.
Shekhe ya kwenda na kurudi.
Naam?
Kashapewa ya kwenda na kurudi.
Sheikh kaishalipwa hiyo kama unavyosema ya kwenda na kurudi. Sheikh atatafuta. Eba nitafutieni jamaa, tafutieni sungusungu alikuwa hapa. Yuko hapa. Sheikh, subiri kidogo Sheikh. Yaani ni wakusubirishwa. Kaitwa kwa karaha na anarudishwa kwa kusubirishwa. Na sisi mashekhe wetu wale mimi bwana wasije wakanikataa bwana, tuona shekhe jeuri. Sheikh, laisa limu'minin an yadhilla nafsahu. Laisa limu'min, hakuna utaratibu kwa muumini an yadhilla nafsahu. Anadhalishaje? Ambia watu taratibu zako wakuelewe bwana. Tukiwa hai na salama kesho tutasoma zote tuzimalize hizi.
Shekhe, mimi naomba msaada.
Naam?
Shekhe, naomba msaada,
Ndio.
naomba kufahamu ukamilifu wa neno ladha.
Ladha. Ladha ni kile kinachoburudisha moyo wako, ndio ladha. Ni kile ambacho kinakuburudisha. Kwa hiyo kuna ladhatul hawa na kuna ladhatu rasigha. Rasigha kama au utakuja kuiona itakuwa ni rasigha au sabigha, kitu kama hicho. Utakuja kuiona. Naam.
Assalamu alaikum.
Alaykum salam.
Nina swali moja kina vipengele viwili.
Ehe.
Kipengele cha kwanza, naomba kufahamu ikiwa theluthi ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani mtu yoyote mwenye kukesha usiku huwa anapata rehema za Mwenyezi Mungu. Mimi nitajuaje kwamba mwenye kupata rehema za Mwenyezi Mungu katika theluthi ya mwisho?
Ehe.
Swali la kwanza. Swali la pili, katika kazi zetu hizi, ili ufanye kazi vizuri lazima ufanye kazi usiku, maana yake ukeshe. Swali, naweza kufanya kazi zangu huku na msabihi Mwenyezi Mungu na nikapata rehema zake? Ina maana ninapofanya kazi kitu kimoja na kompyuta tunaita renda, kama kulodi, mimi labda na swali, nafanya istighfari, ina maana kumaliza nafanya kazi nyingine mpaka zinapokamilika au mpaka napochomoza jua, na maana fajr. Je, usahihi wa kufanya kazi zangu na rehema za Mwenyezi Mungu nitapata? Ni hayo.
Ili kujua umerehemewa ni dalili zitakazokupata baada ya mwezi wa Ramadhani. Na nikifika muda wa kuhutubu mimi hotuba yangu nitazitaja. Na shekhe, umepata kile kitabu Asraru Muhibbin, zimetajwa mle dalili za kujua kama umerehemewa, dalili za kujua kama funga yako imekubaliwa.
Zimetajwa kwenye vitabu. Tulitaja kitabu tunakitumia hapa sasa hivi, Arsalu Muhibbin, kuna dalili. Kwa hiyo tunaweza tukazitaja ili tukifika mahali.
Ni ya Juma.
Na
Ni ya Juma ijayo.
Ijumaa ijayo sana kuna wewe umempa mtu mwingine kuhutubu, kukuhutubu wewe itabidi urudie.
Nilichukua nafasi ya Sheikh Idrisa.
Suna hutubu hutuba mbili mbili. Kwani hutuba hiyo ulihutubu wewe?
Ndio Sheikh, mimi
Si ulimpa Sheikh Idrisa? Sasa alihutubu Sheikh Idrisa, sio wewe.
ndio nilihutubu nafasi ya Ustadh Idrisa ile moja.
Ehe.
Kwa hiyo yeye hii alimalizia zaidi.
Jana ukuwepo katika vitu ambavyo vinakufanya wewe upendo na Mwenyezi Mungu ni hiyo, kuwa na Mwenyezi Mungu wakati wowote, mahala popote, kwenye hali yoyote. Kwa hiyo hiyo katika kazi yako hiyo, ya Allah, ya Allah, ya Allah, utaandikiwa thawabu,
Kwa hiyo nitakuwa katika lile kundi lilotaja mojawapo minal faizun.
utakuwepo. Kuingia faizuna mpaka dalili ziwepo nyingi, sio moja tu, nakuwa dalili nyingi. Nafikia muda umeisha, lakini tulikuwa tumempa huyu bwana kwa sababu na ay wazo
Wazo, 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 wazo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na maoni,
au maoni. Maana kutoa wazo ni utakuwa unawaza sasa hivi.
maoni. Kabla ya Ramadhani tuliomba kwamba siku moja tuje tupewe nafasi tueleze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa siku tunaona kwamba zinaenda, tuambie ni lini tutakuja tumsikilize.
Bado tuna kiporo na tujakimaliza. Hata jana Sheikh kaka Ibrahim alisema ile ya Qur'ani ile sisi tuzungumze sana. Nilikuwa na itali leo itatuchukulia muda sana, kwa sababu tuzungumze fadhila za Qur'ani, wapi Qur'ani unaweza kuiweka ikawa ni lahu, wapi ikafaa, itachukulia muda na bado tuna kiporo hiki.
Hii ladha hii
Twende kwanza na kama mnasema tuhame sasa kwenye aya, twende kwenye aya nyingine, kwa sababu ile somo jingine.
eti wanafunzi tuhame kidogo.
Hakuna kidogo. Ukiingia kwa Mtume swalla uwezi.
Sasa
Unatakiwa uingie kwa Mtume swalla uizungumze hasa hiyo ya Mtume. Maana mpaka uzungumze. Mimi nina kitabu kina majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1000. Nabidi mpaka uzungumze majina ya Mwenyezi Mungu hayo 1000 na yana kazi gani? Na haya ni uchache. Majina ya Mwenyezi Mungu kwa milifu yake yake 4020. Najua sema sio 20, 200. Umzungumze mtu, uzungumze nuru zake. Sasa sema na nuru tofauti tofauti. Uje uzungumze. Kama hivyo alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi alikuwa na funguo tatu, uzungumze funguo tatu ni zipi na kwa nini azaliwe nazo? Mtume sallallahu alaihi alizaliwa kwenye moyo kaishawekewa vitu vitatu, ni vitu gani? Utamaliza lini? Ukizungumza tu swala ya Mtume sallallahu alaihi yenyewe ina faida gani? Hizo faida ziko zaidi ya kadhaa. Utamaliza lini? Hilo ndasa tutaliwekeza viporo, miezi Ramadhani itakwisha. Sijui umeelewa? Kwa sababu Mtume mwenyewe Biasha anasema tabia ya Mtume ni nini? Tabia ya Mtume ni Qur'an. Uzungumze tabia ya Mtume swalla salama tu yenyewe jinsi ilivyokuwa tabia yake tu hapo, ukachukua tabia ya Mtume tu sala hiyo tu utamaliza miezi hujaimaliza tabia ya Mtume. Kutembea, ilipokuwa kuna Raudha tu kwa Sheikh Amiri nilizungumza mitembeo ya Mtume minane. Mtume swalla salama alikuwa na staili nane za kutembea. Alikuwa na mitembeo ya aina nane, sio aina moja.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim ala
Kama unaposikia ile kama yanhatu min sababi ilitaka. Kuna mtembeo alikuwa anatembea utafikia na choo kwenye mlima kama anateremka hivi. Lakini yuko kwenye tambarani. Alikuwa anatembea kwa sababu gani? Na wakati mtu alikuwa anatembea wima kama alivyokuwa marehemu Feruzi, wima. Kwa nini? Atamaliza mtu huwezi kumaliza. Saidina Ali kama ndo alikuwa anamsifu sana mtume, yani katika maswahaba mtu ambaye walikuwa wanamtegemea kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam ni Saidina Ali. Lakini Jafar anasema yaqulu na'ituhu lam ara qablahu wala ba'dahu wala bashara mithlahu yara. Anas bin Malik anaambiwa tu siku moja, hebu wewe ulikaa na mtume, hebu tuzungumzie mtume swalla salam, tuzungumzie tu hadithi moja utusimulie. Anas bin Malik anasema hadithi ya haraka, ati baba aljannati yawm alqiyama. Mtume anasema alitusimulia siku moja kwamba nitauendea mlango wa pepo siku ya kiyama. Astaftihu, nitabisha hodi. Nikishabida hodi nitaulizwa nani wewe? Sasa Muhammad. Basi Anas bin Malik alipofika hapo akasema hivi ninawaambieni, namuona kama mtume yuko afungua mlango. Hivi ninavyosema naona kama alikuwa anafungua. Utamzungumza mtume wapi, yani kwenye kitu gani? Watu walikuwa wanakufa, ndege walikuwa wanakufa, wadudu tu hivi. Mtume sallallahu alayhi akiingia, Bi Aisha alikuwa anajua mtume anakuja kwa kuangalia wadudu ndani ya nyumba.
Kiona wadudu wamesambaa, najua mtume yuko karibu, anakuja. Wanamheshimu, wasikae pale akaudhika. Wote kiondoka waje. Sio kwamba eti walikuwa wanakuja kufanya ghasia, wanakuja kwa ajili ya ile harufu ya Mtume Muhammad, harufu yake wanakuja. Hilo ni somo pana sana. Sallallahu alaihi somo pana pana kabisa. Ndoto watu walikuwa wanamuona, walikuwa wanamswalia Mtume kwa kumpenda, alikuwa anaotesha ndoto tofauti tofauti, anakuja mpaka watu wengine walifundishwa elimu na Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Mwezi, Mtume mwezi. Tukifika kwenye hiyo aya ile inna Allaha wa malaikatahu yusalluna nabii, tazungumza, lakini hatutaiweza, tutachukua juu, kwa sababu inna Allaha wa malaikatahu, inna Allaha ile Mtume anasema man swalla alayya salatan wahida salla. Unaona kwenye hii inaitwa muqabala. Watu wafanya balagha wanajua kuna kitu inaitwa muqabala. Muqabala ni wewe unafanya na mimi nafanya. Kwa hiyo man salla alayya salatan salla, ukinisalia Mungu anasali. Muqabala. Huu muqabala una uzito gani? Ukoje? Kaeleza wewe Mtume utamwezi.
Sheikh, unajua mashairi nafikiri hajaeleza vizuri. Si kwamba kuvunja darasa hili Ramadhani. Tulikaa baadhi ya wanafunzi sisi kwamba tukuombe ndani ya katika mwezi katika darasa hili siku hii tuje kwa ajili ya kutuhadithia Mtume tu.
Ndio, ukisema ndani ya ina maana tutavunja.
Ndio maana
Ukisema ndani ina maana tutalisha. Hii bado ni kiporo. Na hiyo ukisema siku moja hiyo huwezi, yani Mtume siku moja utamzungumza nini? Utazungumza kucha, utazungumza nywele, utazungumza Na?
Kumaliza. Hatuwezi kumaliza siku moja.
Na?
Ile siku ya funga darasa.
Yaani huwezi unazungumza nini? Yaani kwa mtu unazungumza nini? Yaani uchukue kitindo gani?
Hicho utakachoamua.
Na?
Hicho utakachopenda wewe.
Na?
Kutuambia.
Mimi siwezi, mimi nikifika kwa Mtume sasa huwa naona kama siko sawa.
Kwenye sita Shawwal.
Mimi nafikiri tungeendelea na darasa kama lilivyopangwa tukamaliza, halafu